Mpaka kufikia leo tumepata sehemu ya kupita, mfano hili daraja hili. Mimi kwa kweli nashukuru sana uongozi wote wa kata pia na uongozi wa wilaya kutusaidia tukapata daraja kama hili. Mkisikia mvua ujue kwamba utashinda hapa hata saa 7 za usiku ukiwa unasubiri maji yapite. Lakini leo hii tunapita tu, hata ukiwa mjini unasubiri tu mvua ikatike, unaendelea na safari yako, kwa sababu tumeshapata changamoto ya kupita darajani.
Vinavyonufaika kupitia hili daraja ni vingi sana. Tunaanzia Ipeja, Itilima, Mwamala, Ikonokelo, Bukingo Mandege, Ilebelebe, ni vingi vingine hadi mpaka nani kule Nobola. Ni hili daraja tunapitia. Wakipita hapa wanashukuru sana serikali kwamba angalau mwaka huu na sisi wametuona kwamba na sisi tupo huku.
Sana. Zamani ilikuwa maji yakijaa hapa, yani upande wote watu waliokuwa wako kule ambao wanatoka mjini na ambao walikuwa bado wanatoka hawajarudi kutoka makazini kwao, upande wa huku, upande wa Kishapu walikuwa wanahangaika sana. Kwa kweli tunafurahiwa sana na serikali jinsi ilivyofanya hii kazi. Changamoto iliyokuwa inatokea hapa kipindi cha nyuma kabla ya hili daraja, hasasa kwenye upande wa kina mama katika sehemu labda wanahitajika kupelekwa labda kwenye hospitali kuu pale, walikuwa wanahangaika sana hapa. Ikiwezekana ilikuwa napata hata wakati mwingine mtu kujifungulia hapa maji akiwa yamejaa. Kunufaika kwetu hasa wananchi wa eneo hili na wananchi wanaokaa karibia pande zote za kutokea maeneo ya Igunga ambao wanaishi ng'ambo na Mto Manonga, wanaweza wakakatisha wakapita hili barabara. Kwa kweli ni sehemu ambayo tumefurahi vizuri sana.
Sasa hivi yani shida hamna, takiwa mgonjwa unachukua hata basikeli, pikipiki unaenda. Yani sasa hivi haina shida, daraja lipo, tukiwa na mgonjwa yoyote unaweza ukapita.
Kweli sina budi kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi hii ya barabara, lakini pia tuna miradi mingine ya elimu tumemaliza na tunaendelea nayo mingine. Miradi ya afya sasa tunaendelea, lakini pia miradi ya maji tumesha saini mkataba miwili ya miradi ya maji kule Bubiki, lakini pia Maganzo na eneo hili la Mpeja ambalo liko ndani ya kata hii ya Itilima. Pia namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano wake wa hali ya juu sana